Siku zote Waswahili wanasema dawa ya deni ni kulipa. Hujambo mtazamaji, ni matumaini yangu ni mzima. Karibu katika kipindi cha Mawazo Pevu, kisima cha fikra. Nina mengi kwa ajili yako. Mimi ni Mukhsin Mambo. Katika Mawazo Pevu, mtazamaji, utaweza kupata tahariri, maoni yako kwa kufuata hapo hapo ulipo, na pia tutasoma maoni yako uliotutumia kupitia kurasa zetu za Instagram na Twitter. Vile vile katika Twitter unaweza ukatumia @TV1. Pia unaweza kunitweet kupitia ukurasa wetu wa Twitter ambao ni @mawazopevu, au unaweza ukanitweet mimi mwenyewe @Mukhsin Mambo. Mtazamaji, katika Mawazo Pevu hii leo tunajadili kuhusiana nini suluhisho la wadaiwa sugu wa mikopo ya elimu ya juu. Nini suluhisho la wadaiwa sugu wa mikopo ya elimu ya juu? Kabla ya kulijadili hili mtazamaji kwa undani zaidi, tupate tahariri. Moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni ukusanyaji wa mapato, ikiwa ni pamoja na yale yatokanayo na madeni. Ni katika utekelezaji wa kipaumbele hicho, bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu imeanza msako mkali dhidi ya wadaiwa sugu, watu walionufaika na mikopo hiyo lakini hawajaanza kuirejesha. Kwanza nianze kuipongeza serikali kwa hatua hii muhimu ambayo ikifanyika kwa ufanisi itasaidia ukusanyaji wa mapato makubwa yatakayowezesha udhamini wa serikali kwa wanafunzi wengi zaidi. Kupitia tangazo la bodi hiyo lililochapishwa kwenye vyombo vya habari hivi karibuni, wadaiwa wanakabiliwa na adhabu ambazo ziko kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha bodi hiyo ya mwaka 2004. Bodi ya mikopo ilisema wakopaji ambao hawarejeshi mikopo wanakabiliwa na hatari ya kuchukuliwa hatua za kisheria na kwamba majina yao yatapelekwa katika taasisi ya kuorodhesha wadaiwa sugu na watakuwa wamejinyima fursa ya kukopeshwa na taasisi zote za kifedha hapa nchini zikiwamo benki na vyama vya kuweka na kukopa kwa maana ya SACCOS. Aidha, taarifa ya bodi ya mikopo ilisema hatua nyingine ambayo inakusudia kuchukua dhidi ya wadaiwa kwa mujibu wa sheria ni kupeleka taarifa zao za kina Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji na balozi zote ili wanyimwe ruhusa ya kusafiri nje ya nchi. Wadaiwa hao pia watanyimwa kupata udhamini wa serikali au kudailiwa kwa ajili ya kusomea shahada za uzamili na uzamivu kwenye chuo chochote ndani na nje ya nchi. Mbali na vibano hivyo, naweza nikasema takriban vinne vitakavyoathiri mipango ya mienendo ya kila siku, wadaiwa pia wanakabiliwa na hatari ya kukamuliwa fedha zaidi ya kiwango cha deni la sasa. Aidha, wadaiwa wa bodi ya mikopo watabebeshwa gharama za kuwatafuta baada ya kukamatwa na wakala wa bodi watakaopewa kazi ya kuwafuatilia. Akiwasilisha bungeni hivi karibuni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2016/17, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako alisema serikali itaifanyia marekebisho sheria ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ili kuongeza kasi ya urejeshwaji wa mikopo. Profesa Ndalichako alisema watalazimika kuifanyia marekebisho sheria hiyo kwa kuwa kiwango cha urejeshwaji wa mikopo bado hakiridhishi. Naye mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdul Razak Badru amebainisha kuwa wadaiwa hao ni wa kuanzia mwaka 1994 mpaka sasa ambao madeni yao yameiva, ambapo amefafanua kuwa serikali inadai shilingi takriban trilioni 2.6 kutoka kwa wadaiwa hao ambao walikopeshwa kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu lakini hawajarejesha mikopo hiyo na hivyo kuleta changamoto kwa waombaji wapya. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu imetoa siku 30 kuanzia Novemba 14, 2016 kwa wanufaika wa mikopo hiyo ambao imewaita wadaiwa sugu kulipa madeni yao, vinginevyo watachukuliwa hatua za kisheria.
Sheria ya mwaka 2004 kipengele cha pili kinasema mdaiwa atapewa penalti ya 5% juu ya ile 5% iliyokuwa ikitozwa kabla kwa kila mwezi kwenye deni lililobakia au alilonalo. Aidha, kipengele cha tatu kinasema mdaiwa ataongezewa gharama za kumtafuta alipo ili alipe deni lililoingia na bodi kwa mradhi. Vipengele vingine kwenye sheria hiyo vinasema mdaiwa atawekwa kwenye orodha ya wadaiwa sugu kwa maana ya blacklist, na maelezo yake yatapelekwa kitengo cha kumbukumbu ya wakopaji na hivyo kushindwa kukopa sehemu nyingine yoyote. Pamoja na juhudi zote hizo za bodi ya mikopo, wadaiwa wa mikopo wanaona sio kosa lao kutotengenezewa mfumo stahili wa kufanya marejesho ya mikopo waliopewa, na wao kuitwa wadaiwa sugu. Wanaona ni mtu ambaye amedaiwa zaidi ya mara moja na hajalipa, na kwao si sahihi kuitwa wadaiwa sugu wakati hawajaelezwa jinsi ya kulipa deni wanalodaiwa na wala bodi haijahangaika kuwadai. Haya, mtazamaji, ni tahariri hiyo mara baada ya kuipata. Hebu sasa twende moja kwa moja kusikiliza baadhi ya maoni ya wakazi wa Dar es Salaam wakizungumzia kuhusiana na hili tunalozungumza siku ya leo. Nini suluhisho la wadaiwa sugu wa mikopo ya elimu ya juu? Tuwasikilize.
Kwa watu kama hao ambao wanadaiwa masuala ya mikopo hayo wa miaka ya nyuma iliyopita, na kama wapo hai, bado wapo hai watu wenyewe, inabidi sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu hawezi wakawa wanadaiwa alafu wakawa wanaangaliwa wanawake.
No, nachoweza kusema ni kwamba tatizo hili la wadaiwa sugu, serikali inabidi ijipange kutengeneza mfumo ambao unaweza kusaidia kuweza kuwapata watu wote ambao wanadaiwa. So far utaratibu mwanzo ulikuwa sio mzuri kabisa mwanzo, eh. Ndio maana watu walichukua kama rupo kufanya mambo yao wakijua kwamba serikali imelala.
Kwanza, wadaiwa sugu linaingia katika sehemu nyingi. Kwa mfano, wadaiwa sugu unakuta mtu umemsomesha ukampa elimu na ukampa mkopo, lakini serikali haikumwandalia au wale ile tume inayohusika haikumwandalia mahali pa kwenda kufanyia kazi ili waweze kuja kumbana wamdai.
Kuna mambo mengi katikati hapo, kwa maana yao wadaiwa sugu. Je, mimi ningeomba kwanza kufahamu kwamba hao waliokuwa wakikopeshwa katika elimu za juu katika masomo yao, serikali je, iliweza kuandalia maeneo ya kwenda kufanyia kazi? Vijana wengi sasa hivi wako mtaani na wamesoma kweli, wamekopa, serikali imewakopesha, wamesoma, wamepata elimu zao, lakini wapo mtaani, wamekuja kuuza matunda, wanafanya biashara ndogo ndogo.
Maoni yangu, naiomba serikali kuhusu hawa wadaiwa sugu wa mikopo waliokopa, kwa sababu inasemekana wamekopa wako zaidi ya 100,000 na lakini kuna wengine wanakana, wanasema wao walisoma nje, kuna wengine walikufa miaka mingi wanafunzi, lakini mpaka leo hii walikuwa bado wanachukua mikopo.
Na mtazamaji, hakika umeweza kusikiliza mitazamo hiyo tofauti kutoka kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam, nao wakielezea mchango wao kuhusiana na wanadhani nini suluhisho la wadaiwa sugu wa mikopo ya elimu ya juu hapa nchini. Mtazamaji, kulijadili hili hapa studioni leo nimemwalika ndugu yangu hapa Cosmas Mwaisobwa ambaye yeye ni mkurugenzi wa habari, elimu na mawasiliano kutoka Bodi ya Mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini. Karibu sana mkurugenzi katika kipindi chetu cha Mawazo Pevu.
Nashukuru.
Tuna furaha iliyoje kukuona hapa umefika.
Nashukuru sana.
Labda tuanze hili la wadaiwa sugu. Sasa mtu mtazamaji au mwananchi wetu wa kawaida atajiuliza, kwa nini sasa? Kwa nini bodi ya mikopo imeona hili ndio linatakiwa lianze sasa tena kwenye serikali hii ya awamu ya tano ambayo ni kuhakikisha nafuatilia watu wanalipa madeni yao na vitu kama hivyo? Tuanzie hapo.
Nashukuru sana Mukhsin, nashukuru sana. Labda niseme nianze na hilo, kwa nini sugu? Na ili mtu kuwa mdaiwa sugu ni yule ambaye amesoma, kwanza amekopeshwa, akasoma, akamaliza.
Sawa sawa.
Na baada ya kumaliza akaenjoy kipindi kile cha grace period ambacho ni mwaka mmoja kwa sheria ya sasa.
ambapo kwa utaratibu baada
Kwa mwaka mmoja unakuwa unaachiwa unatafuta kazi, unajiweka sawa.
unaachiwa baada ya kuhitimu. Unajiweka sawa. Hata ukipata kazi basi angalau ununue sufuria kidogo na kitanda na nini, usianze kulipa mwezi wa kwanza.
Aha. Sawa sawa.
Sasa baada ya kipindi hicho kuisha, ndipo hapo mnufaika wa mkopo anatakiwa aanze kurejesha. Sasa mtu ambaye baada ya kumaliza kipindi chote hicho hajaanza kurejesha, huyo ni mdaiwa sugu. Sasa kwenye swali lako la pili ambalo umeuliza, kwa nini sasa?
Kwa nini sasa?
Niseme tu kwamba tumekuwa tunadai na kufuatilia hii mikopo tangu hapo awali, na tumekuwa tukisisitiza umuhimu wa wanufaika wa mikopo kurejesha mikopo. Labda ambacho tumekifanya tofauti sasa hivi ni kwamba sasa tumeamua kuwaweka wazi. Zamani tulikuwa tukisema tu na nini, sasa tumewatangaza.
Walikuwa hawaweki wazi zamani.
Kwa hiyo kila mtu anaona kwenye orodha kwamba kumbe Mukhsin naye hajalipa, kumbe
Wengine ni wakurugenzi, wengine ni mawaziri. Nimeona kuna waziri fulani sitaki kumtaja, naye amesema kwamba nimeshalipa.
Sawa. Kwa hiyo labda hicho ndio tumefanya tofauti, lakini jukumu la kudai mikopo lipo tangu mwanzo, tangu bodi ilipoanza, na ni jukumu la msingi, kwa sababu sasa imeshazoeleka kwamba sisi tumefahamika kwa utoaji wa mikopo, wanafunzi wanadai na nini, lakini katika kurejesha nadhani hatukufanya vya kutosha. Sasa tunataka kuonyesha kwamba tunao mzani ambao una uwiano sawa, kwa maana ya kwamba uwiano kati ya utoaji wa mikopo lakini pia urejeshaji wa mikopo.
Sasa kuna sehemu hapo umegusia kidogo sheria ya sasa. Nimesikia ukisema kwamba sheria ya sasa inawafanya wale wadaiwa sugu kuhakikisha kwamba wamelipa madeni, na wale ambao walikuwa miaka ya nyuma, miaka ya 90, imeanzia kwa mwaka 94 kama sikosei.
Yeah.
Inasemaje na sheria inasemaje kwamba mdaiwa kama ukulipa unashtakiwa, unafanywaje? Hebu tufafanulie hapo kidogo.
Naam, labda nianze na hilo kwamba nilivyosema sheria ya sasa nilikuwa namaanisha kwamba sheria yetu ya bodi ya mikopo imefanyiwa marekebisho hivi karibuni. Kama ulisikia kule Dodoma wabunge walifanya marekebisho ile sheria yetu ambayo sasa bado haijaanza kutumika hadi hapo Mheshimiwa Rais atakapoweka sahihi. Kwa nilivyosema sheria sasa namaanisha sheria iliyopo ambayo haijumuishi hayo mabadiliko au mapendekezo ambayo yamepelekwa huko. Sasa ni muhimu pia nikasema, yawezekana sikusema pale mwanzo nilivyoanza kwamba bodi ya mikopo iliundwa kwa sheria namba 9 ya mwaka 2004 na ikaanza shughuli zake rasmi mwezi Julai mwaka 2005. Lakini taasisi hii ilipoundwa na ilipoanza shughuli zake ilipewa pia jukumu la kukusanya mikopo au madeni yote yaliyokuwa yametolewa na serikali kuanzia mwaka wa masomo wa 94-95. Wakati huo mikopo hiyo ilikuwa inatolewa na iliyokuwa Wizara ya Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia. Bodi ya mikopo haikuwepo wakati huo. Sasa serikali ikaunda chombo na ikakipatia hiki chombo kazi ya kukusanya mikopo. Kwa hiyo tunapozungumzia urejeshaji huu unaosema, tunapozungumzia wadaiwa sugu hawa, tunawazungumzia wale wote waliokopeshwa kuanzia mwaka wa masomo 94-95 na wale ambao sisi wenyewe kama bodi ya mikopo tumewakopesha tangu tulipoanza mwaka 2005. Yeah.
Lakini ninavyofahamu kwamba kuna ndio.
Lakini kabla hujatoka hapo Mukhsin, uliniuliza kwamba je, sheria inasemaje? Sheria ukiisoma ina vipengele vya adhabu. Ina vipengele vya adhabu kwa mtu.
Ambazo ni adhabu gani hizo?
Kuna kifungo na fine. Sasa sheria mpya ambayo nimesema imerekebisha kidogo hivyo vifungu vya adhabu. Lakini kwa mujibu wa sheria ile kwamba anayeshindwa kulipa bila kuwa na sababu yoyote ya msingi anaweza akashtakiwa na akapigwa fine isiyopungua milioni 7 au vyote kwa pamoja. Kwa hivyo adhabu kwa mtu anayeshindwa kurejesha ipo ndani ya sheria. Na ndio maana tunasema sasa hivi kwamba tunawapa wadaiwa wetu hawa sugu muda wa kurejesha mikopo.
Aha.
Endapo watashindwa kufanya hivyo, basi itabidi tutumie sheria yetu sasa kuwawajibisha.
Aha. Hilo swala la muda nalo nafikiri tutalizungumza hapo baadaye kidogo, sijui kama hizo siku 30 watu zitawatosha kwa ajili ya kulipa. Tuangalie kuna mkataba kati ya bodi na wanafunzi hawa.
Naam.
Sheria inasemaje kuhusiana na mkataba huo?
Nashukuru. Ukisoma ule mkataba, ule mkataba unaeleza bayana kwamba fedha yote anayopewa mwanafunzi ni mkopo.
Na mkataba ule unazungumza wazi kwamba fedha hizi zitahitajika au mkopaji atawajibika kurejesha atakapomaliza masomo yake. Kwa sababu tunakuwa hatujui ni kiasi gani atachukua. Kwa hiyo kule hatuweki figa kwamba tunakopesha milioni 2. Lakini inasema fedha zote atakazokopeshwa ni mkopo ambao atawajibika kurejesha atakapomaliza masomo. Kwa hivyo ni mkataba ambao una bind kwamba baada ya kumaliza masomo atawajibika kurejesha. Kwa hiyo hili halina shida katika mkataba ambao tumeingia kati ya sisi na mwanafunzi wetu.
Na hawa ambao walikopa miaka ya nyuma, mikataba nadhani, sidhani kama mikataba ilikuwepo hii ya sasa hivi, na hawa mnawachukuliaje?
Ndio. Na wao pia walijaza fomu za kuomba hiyo mikopo, na mimi nikiwa mmoja wapo. Kwa hiyo tulijazishwa, tulipewa fomu tukajaza, tukapewa ufadhili, tukapewa mikopo. Kwa hivyo zile fomu tulizojaza ndio mkataba wenyewe tulioingia kati yetu na serikali.
Aha.
Na nyaraka zote hizo nazozisema Mukhsin, tunazo, tumeziscan, ziko katika hali ya soft copy na hard copies, na zina form part ya mikataba tulionayo kati yetu na wadaiwa hao.
Ndio. Sasa nimekuwa nikizunguka mitaani huko wanafunzi wengi wanasema kwamba sasa ni tit for tat, kwa sababu hamjatoa nyinyi mikopo na wao wanasema hawalipi. Hebu nalizungumziaje hilo? Kwamba sasa ni tit for tat. Manake wao waliandamana kuomba mikopo, kudai hiyo mikopo. Sasa na nyinyi muandamane kudai hiyo mikopo.
Sisi hatutaandamana kwa sababu tunaamini kwamba hawa ambao sisi tumewakopesha, tumewafadhili wakapata elimu, na wao watakuwa na uzalendo wa kutosha kurejesha kile ambacho walikopeshwa. Sisi hatutaandamana na kuonyesha kwamba sisi tulifanya kazi yetu, ndio maana unaona wameweza kuhitimu na sasa hivi wanafanya shughuli zao. Kwa maana kwamba tulitoa fedha wakasoma. Kwa hiyo sisi hatutaandamana. Na kufanya iwe tit for tat pia ni makosa, kwa sababu sasa tutakuwa tunavunja sheria na pia kama taratibu katika nchi tutakuwa tunazikiuka. Kwa hiyo sidhani kama ni vema au ni busara sana wanufaika kufanya hayo ambao wanayasema.
Tutakaporejea tutazungumzia kuhusiana na njia zipi ambazo mnazifanya kwa ajili ya kudai hiyo mikopo. Naamini kabisa kwamba watu wengine wameshakuwa watu wazima, watu wengine wako nje ya nchi, sijui mtawafuata huko waliko.
Kweli. Ni kweli. Naam, naam.
Hebu tutalizungumzia hili, njia ambazo mnazitumia katika kukusanya hiyo mikopo yenu au kukusanya kwa hao wadaiwa sugu hao. Mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana nini suluhisho hasa la wadaiwa sugu wa elimu ya juu. Studioni hapa naye ndugu yangu hapa Cosmas Mwaisobwa, usibanduke. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Endapo ndo kwanza unajiunga nasi, bado hujachelewa. Kipindi hewani ni Mawazo Pevu, kisima cha fikra. Leo tukizungumzia kuhusiana na nini suluhisho la wadaiwa sugu wa elimu ya juu. Kama unavyofahamu, bodi ya mikopo hivi karibuni imetoa siku 30 kuhakikisha kwamba wale wadaiwa sugu basi wamelipa zile fedha wanazodaiwa. Na pengine nikusomee maoni yako mtazamaji ambao umetutumia hapa katika ukurasa wetu wa Facebook. Wa kwanza huyu ni Paul Chaulema wa Dodoma, yuko huko Panda Mbili Dodoma. Anasema nikiwakilisha Sound Media, anasema suluhisho ni kuweka sera na sheria ambazo zitamfanya asiwe tegemezi sana kwenye mikopo, japo dawa ya deni ni kulipa tu, hamna kingine. Haya, asante sana kwa mtazamo wako huo. Ismail Togalani, kwanza mikopo hii iwe yenye urahisi ili kumwezesha mtu kuchukua na kurudisha kwa wakati, na siku zote dawa ya deni kulipa, sio vinginevyo walipe tu, haina jinsi. Pengine labda kabla huyu wa mwisho kabisa huyu ni Adam Bano, anasema ni kutoka Temeke, Dar es Salaam. Sioni kama ni wadaiwa sugu, hata serikali ni mdaiwa sugu pia. Baadhi ya sehemu tukumbuke kuwa hawa jamaa bado wako nchini na wanalipa kodi kama Mtanzania mwingine anavyolipa kodi. Hivyo tuangalie namna ya kodi vizuri ili swala hili liwe bure kabisa. Haya bwana, kwamba huyu anataka kwamba wanafunzi wao wanapewa tu hizo pesa bure. Sasa hebu twende kwenye hili ambalo nimekuuliza, sijui unalizungumziaje kuhakikisha kwamba Mnawapataje au mmeweka vigezo vipi au kuwapata wale ambao mnawadai hapa nchini hata wale ambao wako nje ya nchi? Tuanzie hapo.
Okay, ni kwamba Mukhsin, tuna namna mbalimbali ambazo tunazifanya katika kuwafikia au kuwapata wale ambao wamenufaika na mikopo. Kwanza ni wao wenyewe kujitokeza. Hii ni njia ya kwanza kama sheria ambavyo inawataka. Lakini pili ni kwa njia ya kufanya inspection. Sijui nitatumia neno gani la Kiswahili zuri, ukaguzi katika maeneo ya kazi.
Ukaguzi.
Tunaweza tukaja hapa kwenu tukasema watu wa HR, tunaomba tuone wafanyakazi mlionao.
Sawa sawa. Sijui hapa kama wapo eh? Tuendelee.
Basi nimetoa mfano, yawezekana hawapo, lakini siku tutakapokuja tutajua kama wapo au hawapo.
Ndio. Ila nafikiri watakuwepo, yupo mmoja hivi namfahamu, sitaki nimseme.
Hawezi kukosekana, hawezi kukosekana.
Tuendelee.
Tutakapokuja tutajua ni nani huyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunafika hapa, tutaangalia, tutafanya ukaguzi, tutawabaini wale ambao ni wadaiwa wetu, tutaendelea na taratibu zingine. Lakini pia tuna ushirikiano na wadau mbalimbali ambao kwa kupitia wao tunaweza tukapata taarifa nyingi sana za wale ambao ni wanufaika wetu. Nitoe mfano. Wako watu ambao wanafanya kazi, ni wadaiwa wetu, wanafanya kazi na wanachangia kwenye mifuko mbalimbali ya jamii. Sasa kwa sababu tuna ushirikiano na hii mifuko, tunaweza tukajua kwamba aha, huyu Mukhsin ambaye tunamdai hapa kumbe anafanya kazi TV1 na anachangia mfuko fulani.
NSSF au
Kwa hiyo kwa kupitia huko tunaweza tukajua. Lakini pia tuna ushirikiano mzuri tuna mamlaka zinazotoa leseni za biashara. Kama wewe umehitimu, ni mnufaika wa mikopo yetu, unaendesha gereji yako au baa yako au duka na kadhalika, huko kote unahitaji leseni, sio? Kwa sababu tuna ushirikiano huu mzuri, tunaweza kukufikia.
Na hawa nje, manake kuna rafiki yangu mmoja yuko nje huko na yeye anadaiwa najua.
Naam, naam.
Mnafanyaje?
Tunafahamu kwamba wako Watanzania wa kutosha ambao wamenufaika na hii mikopo wako nje ya nchi. Hilo tunalifahamu. Tunaweka sasa hivi utaratibu mzuri sana kwa kupitia wizara yetu ya mambo ya nje ili balozi zetu zilizoko huko nje ziweze kutoa msaada katika hili.
Aha.
Kwa hivyo utakapofika wakati tutaeleza kwa ufasaha au walioko nje wanawezaje kurejesha mikopo yao.
Okay.
Lakini hatujakaa tu tukisubiri hilo litokee. Tunaposikia kwamba kuna jumuiko la Watanzania mahali fulani, tunajitahidi tufike hapo tuzungumze nao.
Haya.
Kwa mfano kule Marekani kuna ile mkutano ya diaspora wanafanya kila mwaka, tunajitahidi kuwepo pale ili kuwaambia jukumu lao.
Wanafanya. Sasa ndugu yangu Cosmas, asilimia kubwa ya Watanzania walio wengi ni masikini. Na ukiangalia hata mikopo hiyo waliochukua ni kutokana na familia zao ni za kimaskini. Watu wameshindwa kugharamia, familia, wazazi wameshindwa kugharamia hayo masomo. Na ukiangalia swala la ajira nalo ni changamoto kweli hapa nchini. Na sijui mtafanyaje kwa hao watu ambao, au sijui mmeliangalia vipi kwa hao watu ambao pengine wamekopa na hawajapata ajira. Sijui hilo mnaliangaliaje? Na pengine wanafanya biashara ndogo ndogo tu, ni machinga tu labda wa kawaida. Ndio.
Mukhsin, labda tu niseme kwamba ni vizuri ikafahamika kwamba urejeshaji wa mikopo yetu hii haujafungamanishwa na ajira. Hilo ni muhimu sana likafahamika. Tunamkopesha mwanafunzi ili aende akapate elimu yake. Anapohitimu, lengo letu sisi linakuwa limefikiwa, tumempatia elimu. Sasa baada ya hapo, kama atakwenda kuajiriwa au ataamua kujiajiri mwenyewe kwa kutumia stadi alizozipata chuo kikuu au akafanya shughuli nyingine yoyote ile, sisi tutamdai. Na ndio maana tunapodai hatudai wale tu walioko maofisini walioajiriwa, hapana. Tunawadai hata wale ambao wanafanya shughuli zao wenyewe huko. Mtu anaweza kawa analima, kama nilivyotoa ule mfano, anaweza akawa na genge lake mahali analifanya hilo genge kisomi. Kwa kutokana na hicho anachokipata katika shughuli hiyo, sisi tutamtaka arejeshe. Kwa hivyo marejesho haya yanatakiwa yafanywe na mtu tuliyemkopesha kutokana na shughuli yoyote ya kiuchumi halali anayoifanya.
Tutakapo siku nyingine tukikuhitaji, nadhani tutazungumzia zaidi kuhusiana na hata hii mikopo hewa, maanake nasikia kumekuwepo na mikopo hewa mara nyingi sana. Kwa sababu muda sio rafiki, nikushukuru sana Cosmas kwa kuweza kufika, kwa sababu hatuna muda kabisa kabisa, na tutakapopata muda mwingine tutakualika tuzungumze mengi kuhusiana na masuala haya ya mikopo ya elimu ya juu, kwa sababu nadhani yanagusa watu wengi, yanagusa vijana wengi, na vijana ndio walio wengi.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Na ni kweli na ni muhimu sisi kutoa hii elimu watu waelewe ili tuwe katika page moja.
Ni kweli, ni kweli. Sawa, nikushukuru sana.
Naam, naam.
Asante sana ndugu Cosmas.
Asante, nashukuru sana.
Nasema asante mtazamaji kwa kutenga muda wako kutazama kipindi hiki. Endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram, bila kusahau Twitter. Katika Twitter unaweza ukatembelea ukurasa wetu ambao ni @mawazopevu, au unaweza ukanitweet hata mimi mwenyewe @Mukhsin Mambo. Shukran sana kwa dada Halima Kingu pamoja na Sam Zebedayo kwa kuhakikisha kwamba tunapendeza, mimi pamoja na mgeni wangu. Kwa niaba ya crew nzima au wale wote makamera wangu, waongozaji vipindi kwa kiasi fulani wamehakikisha kipindi hiki kinakuijia kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Mukhsin Mambo. Kwa heri.